Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli oye! Makofi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Rais akiwa anafungua barabara hii ya Sumbawanga Kanazi yenye urefu wa kilomita 75. Naomba tumshangilie Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale atoe maelezo ya mradi huu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, ninaomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa mradi huu wa Sumbawanga Kanazi. Mradi huu, barabara hii ni sehemu ya barabara ya kutoka Sumbawanga Kanazi na Manyere hadi Mpanda yenye urefu wa kilomita 245. Usanifu wake ulifanyika mwaka 2009 na hii sasa ikawa ni sehemu yake ambayo ni kilomita 75. Barabara hii imejengwa kama zinavyojengwa barabara zingine za barabara kuu, na mkandarasi aliitwa Jiangsu kutoka China na consultant ni anaitwa Odaya, Nicholas Odaya kutoka Ireland. Mkandarasi mkataba wenyewe ulikuwa bilioni 91.5 na consultant mkataba wake ulikuwa ni bilioni 9.2. Mkandarasi ameshamaliza kazi yake. Kazi hii ilimalizika mwaka 2017 na tumeupokea 2018 mwezi wa 10. Fedha yote ya mradi huu imetolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 100%. Lakini nikukumbushe kidogo, mwaka 2015 mwezi wa 3 tarehe 2 ulipita eneo hili, na eneo tulipo ni hapo nyuma panaitwa Kipande. Pale ulikuta, sababu mkandarasi alikuwa anasuasua. Kazi hii alipewa mwaka 2010, lakini wakati unapita alikuwa hajafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ulikuja hapa kumsisitiza akamilishe kazi hii haraka iwezekanavyo, ndipo ilikuwa sahihi na akaja kukamilisha hapo kwamba kazi iishe ndani ya miaka miwili, na ni kweli imeisha ndani ya miaka miwili. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Kosti ni shilingi bilioni 91.5 na mkandarasi amekwisha lipa shilingi 72.5 bilioni sasa hivi
Kwa kilomita ngapi?
kwa kilomita 75,
75. Haya, asante sana.
na kosti ni kama shilingi 1.3 kilomita
Bilioni 1.5. Kilomita ni ngapi toto? 91, 75 kwa bilioni 91.
75. Ndio.
Haya. Tumeshamaliza kufungua. Ngoja niwasalimu wananchi kidogo.
Mheshimiwa Rais, tunaomba usalimie wananchi waliojitokeza katika eneo hili.
Kanazi oye! Kanazi safi! TANROADS oye! Posuta, Mwakata, Mwalalauri, CCM oye! Barabara oye! Ndugu zangu wa Kanazi, ninajua nitakuwa na mkutano mwingine na Manyere, lakini napenda niwashukuru sana kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi, lakini niwapongeze sana kwa kupata barabara nzuri. Hongereni sana kwa kuwa na barabara nzuri. Miaka ya nyuma nilipita hapa ilikuwa ni vumbi tu, leo ni lami. Hongereni, hongereni, hongereni sana watu wa Kanazi. Lakini la pili, ndugu zangu, napenda niwashukuru sana wananchi wote kwa kura nyingi mlizonipa zilizoniwezesha niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nawashukuru kwa kumchagua mbunge, nawashukuru pia kwa kumchagua diwani. Ahadi tulizozitoa wakati tukiomba kura, nataka niwahakikishie tutazimaliza.
Tumeanza na zile ngumu ngumu kama ya kutengeneza barabara. Sasa hivi hili la barabara limeshakuwa ni historia. Ni historia. Zamani ulipokuwa ukitoka hapa Kanazi kwenda Tunduma au kwenda Dar es Salaam unajiandaa kwa wiki nzima. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini leo unasimama barabarani tu zinapita. Na bei ya usafiri nayo imeshuka. Nasema uongo? Na ndio maana nasema hongereni sana serikali yenu mlioiweka madarakani. Siku zote itakuwa na ninyi katika kushughulikia kero na matatizo yenu. Kanazi oye! Napenda pia niwashukuru TANROADS pamoja na Wizara ya Ujenzi. Barabara hii yenye kilomita zaidi ya 75 imegharimu bilioni 91. Kwa hiyo bei iko chini. Na fedha zote hizi zimetolewa na serikali ya 100%. Hiyo ndiyo dhana halisi ya kujitegemea. Ingekuwa zamani tungekaa tunasema tunasubiri wafadhili watakuja lini mpaka huku Kanazi. Tumeamua serikali ijitegemee yenyewe kwa sababu fedha zipo. Ni bahati mbaya fedha hizi zilizokuwa zinakusanywa na serikali, ili fedha hizi ziende zikatumike kutengeneza barabara, zitengeneze vituo vya afya, zitengeneze, zilete umeme. Na ndio maana hata hapa sasa nguzo za umeme zimeanza kuja, watoto wetu wakasome bure. Na ndio maana sasa hivi tunasomesha wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada. Haya ndiyo matunda ya maendeleo. Ninawaomba ndugu zangu wa Kanazi, muendelee kuipa sapoti serikali, muendelee kushikamana katika umoja wenu, muendelee kuchapa kazi ili maendeleo ya kweli yaweze kupatikana. Ujenzi wa barabara huu ambao sasa hivi unaelekea kwenye kukamilika kabisa, magari yatakuwa yanatoka Uganda, yanapita Tanzania, yanapita hapa Kanazi, yanaenda Tunduma, yanaenda Zambia, yanaenda mpaka Afrika Kusini. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa mtashuhudia kuzalisha mali za kutosha kwa ajili ya maendeleo yenu. Bei ya mazao itaendelea kupanda juu kwa sababu sasa tuna usafiri. Muitunze hii barabara. Msimwage mafuta ndani ya barabara. Msichimbe michanga kwenye madaraja. Msiharibu alama za barabarani, ili kidumu katika kuleta maendeleo ya kweli. Ndugu zangu, nimekuja na mawaziri hapa. Kuna waziri wa barabara mmeshamuona, Mheshimiwa Kamwere. Yeye ni jirani yenu, anatoka Mpanda hapa. Nina waziri wa maji, najua hata pia mna tatizo la maji, Profesa Mbarawa yuko hapa. Nina waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi. Ninyi huku pia ni wafugaji, ninyi hapa pia ni wavuvi, yupo hapa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Nina waziri wa kilimo ili kusudi mbolea ziwe zinapatikana haraka za mahindi, Mheshimiwa Sunga yuko hapa. Nina waziri wa mambo ya ndani, tena ameoa hapa Chara, alitoka huko kwao Musoma, hakuwaona wanawake wazuri, akaja akaoa hapa Chare, hapa Chara Wafipa. Wafipa oye! Wafipa oye! Ninaye pia mbunge wenu kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye naye yuko hapa. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tuko pamoja na ninyi. Ninajua bado huyo naona ameinua bango lake hataki kuliteremsha. Ndugu zangu, basi wanyama nao watapotea wote, tutakuwa tunawaraza kwenye nyumba, na hawa wanyama ndio wanatuletea utalii. Tumeshaamua eneo hili la mkoa wa Rukwa liwe eneo la utalii, liwe eneo la utalii. Tunataka maporomoko ya Kalambo, watalii wao wanatoka Ulaya wanakuja huku, na watalii wanataka wataleta lini dola. Lakini kweli hapa Kanazi tumekosa eneo la kulima. Mbona huko lile la akiba liko wapi? Liko wapi? Kagoma iko wapi? Iko wapi? Na Manyere. Sasa kwa nini hukunisubiri na Manyere huko huko umekuja kuwasumbua hawa watu wa?
Haya, sasa umenikutanika na hilo pori siliachi. Kwa hiyo nenda ukawaambie wakatafuta eneo lingine, lakini la akiba hapana. Unless liwe ni yale mapori tuliyoyarudisha. Lakini hatuwezi kurudisha kila pori, kila pori, kila pori. Hiyo ndio message ambayo nataka uwapelekee kule. Kama umewachangisha watu kusudi uje ulete ripoti, wapelekee hiyo ripoti sasa. Kanazi oye! Wakina mama wa Kanazi oye! Wakina baba na wazee wa Kanazi oye! TANROADS oye! CCM oye! Ndugu zangu wa chapeni kazi, hakikisheni mabarabara yanaendelea kutunzwa. Fanyeni kazi mkitambua kwamba hawa wananchi wanahitaji barabara nzuri. Mlinde rasilimali ya barabara. Chapeni kazi na Mungu awajalie sana. Kwa changu cha Mapinduzi, CCM oye! Jamani, asanteni, asanteni, Mungu awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.
Ya miundombinu. Wabunge wote waje hapa. Samahani sana. Nimemuona Kitwanga kwa sababu ni mrefu. Wabunge wa kamati ya miundombinu. Kuna wabunge wengine tena? Wote mje tu wabunge hapa. Hebu simameni hapa, muje kabisa hapa karibu. Tuwatazame hawa wananchi. Muje upande huu wangu, wala msiwe na wasiwasi. Njoo simamia hapa. Nyuma yenu mniruhusu kila mmoja ajitambulishe jina lake na ni mbunge wa wapi. Tunaanzia na kule. Wabunge we.
Chala oye! Magufuli oye! Amposuta. Kwa jina naitwa Bupe Nelson Mwakang'ata, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa. Asanteni sana.
Mnamuona ni Warukwa hapa hapa.
Kanazi safi!
Magufuli oye!
Magufuli oye! Kanazi oye! Mimi ni mbunge wa jimbo la Kwela, naitwa Ignace Alois Malocha.
Magufuli oye! Kanazi oye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Asha Mshimba Jecha, ni mbunge kutoka mkoa wa Kusini Unguja, lakini ni mjumbe wa kamati ya miundombinu.
Kanazi oye! Mheshimiwa Rais, naitwa Susan Chogisasi Mgonkulima, mbunge viti maalum mkoa wa Iringa na mjumbe wa kamati ya miundombinu.
Kazi oye! Magufuli oye! Mimi naitwa Charles Kitwanga, jina maarufu Mawe Matatu, ni mbunge wa jimbo la Misungwi, mkoa wa Mwanza. Karibuni Mwanza.
Kanazi oye! Mimi naitwa Moshi Selemani Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia miundombinu. Kwa hapa tumekuja kuungana na Mheshimiwa Rais kuangalia fedha zilizotengwa na serikali zimefanya kazi gani. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kuungana na wewe katika ziara hii. Tunaamini miradi ambayo imetekelezwa na serikali yako pamoja na wasaidizi wako inaenda vizuri, na tunaamini kazi ambayo uko nayo kuendeleza miundombinu katika nchi yetu inaonekana. Tunakushukuru sana kwa jitihada ambazo serikali imefanya. Mheshimiwa Rais, eneo hili la mkoa wa Rukwa mazao yalikuwa bei ya chini sana. Leo hii gunia la mahindi mkoa huu liko kati ya shilingi 60,000 na zaidi, kwa sababu ya
Mimi naitwa Silafu Jumbe and Mwizukulu Andala Maufi, mbunge wa viti maalum katika mkoa wetu huu wa Rukwa. Nene navipela kalesa.
Resa. Ehe.
Magufuli we! Kanazi moto moto. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Desiderius John Mipata, mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini. Asanteni sana.
Jamani, Rukwa oye! Wabunge oye! Na ninyi wote oye! Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Sasa niruhusu niendelee na ratiba nyingine iliyopo. Niwaombe wabunge wa kamati zote, hebu tusimame hapa tupige picha wote, hata kwenye barabara tu pale, na tulifungue kabisa moja kwa moja.
Asante, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, na TANROADS mnaweza.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba.
Alijenge.